Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, nikuombe pia subscribe ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo zenye ubora. Klabu ya Simba siku ya kesho wanaenda kuanza kupambana, kuanza kutetea ubingwa wao kwa mara ya 4. Mchezo huo ambao watacheza huko mkoani Mbeya, uwanja wa Sokoine, dhidi ya wageni wa ligi Ihefu. Tukumbuke kwamba Ihefu ni kwa mara yao ya kwanza wanashiriki ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia Simba kwenye mchezo huo kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kuwakosa. Ni wachezaji gani hao? Utakwenda kuwafahamu hapa, na pia utakwenda kufahamu ni wachezaji gani ambao watakuwepo kwenye mchezo huo. Uongozi wa Simba umesema kuwa upo tayari kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya wageni wa ligi Ihefu utakaopigwa Septemba 6 uwanja wa Sokoine. Mchezo huo utakuwa wa kwanza kwa klabu ya Simba dhidi ya Ihefu ndani ya ligi kuu bara kwa msimu wa 2020-2021 ambao utaanza rasmi majira ya saa 10 siku ya kesho Jumapili uwanja wa Sokoine. Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa maandalizi yapo vizuri na wanahitaji ushindi ili kupata pointi 3 muhimu. Maandalizi ya kikosi yapo sawa, na kwetu sisi baada ya kumaliza mchezo wa ngao ya jamii ilikuwa ni ishara kwamba tayari tumeshaanza vita ya kutafuta ushindi kwenye mechi zetu. Mchezo wa ngao ya jamii ulichezwa Agosti 30 kati ya Simba dhidi ya Namungo uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo Simba ilishinda mabao 2-0, mabao yaliyofungwa na Bernard Morrison pamoja na John Bocco kwa mkwaju wa penalty. Simba ni mabingwa watetezi, wameshaanza mazoezi kwa ajili ya mechi hiyo inayotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa ikikutana na Ihefu ambao imetoka kupanda daraja kutoka ligi daraja la kwanza. Hebu twende tufahamu ni wachezaji gani ambao watakuwepo kwenye mchezo huo wa kesho dhidi ya Ihefu. Alafu pia hapa tutakwenda kutazama ni wachezaji gani ambao hawatakuwepo kwenye mchezo huo ambao wameachwa kusafiri na timu hiyo. Wachezaji ambao watakuwepo: Aishi Manula, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Joash Onyango, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Larry Bwalya, John Raphael Bocco, Saidi Ndemla, Bernard Morrison, Beno Kakolanya, David Kameta, Mohamed Hussein Al Salim, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Mzamiru Yassin, Ibrahim Ajibu, Clatous Chama, Charles Ilanfya, Miraji Asumani, Francis Kahata pamoja na Meddie Kagere. Hao ni wachezaji ambao watakuwepo kwenye mchezo huo dhidi ya Ihefu. Labda tu mipango ya mwalimu iwafanye kuwatoa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha kwanza. Sasa wachezaji ambao wameachwa na Simba Dar es Salaam ni pamoja na Chris Mugalu, Luis Miquissone pamoja na Pascal Wawa. Wachezaji hawa wameachwa huko Dar es Salaam wakizidi kufanya mazoezi ya kipekee baada ya kutoshiriki kiusawasawa kwenye michezo ya pre-season. Hivyo kocha Sven Vandenbroeck alitoa kwamba wachezaji hao waachwe kwa sababu hawakuwepo na wenzao kwenye mazoezi. Lakini mchezaji mwingine ambaye hayupo kwenye kikosi ni Gerson Fraga ambaye yuko huko nchini Brazil akiwa anafuatilia swala la mke wake baada ya kujifungua, ya maana kwamba hayupo Tanzania, yuko huko Brazil. Na hao ni wachezaji ambao wameachwa na Simba, hawatokuwepo na hawatohusika kwenye mchezo dhidi ya Ihefu. Kwako ambaye unasikiliza taarifa hii, unaona kesho Simba inakwenda kushinda au inakwenda kufunga? Na kama wanakwenda kushinda, unafikiri Simba wataanzia ngapi siku ya kesho dhidi ya Ihefu? Nikuombe tu toa maoni yako na mimi nitayapitia.
Jina langu naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Subscribe tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.